Ni Khamsa Update na nikwambie karibu tutizame yanayojiri katika mitandao ya kijamii. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye amefungiwa kwa sasa anatumikia kifungo chake, utaona posti ambayo aliiposti baada ya Yanga kutoka sare ya mabao 3-3 dhidi ya Mbeya City, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Sokoine pale Mbeya, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo utakumbuka Mbeya City waliongoza kwa mabao 3-0 na hatimaye baada ya sabu zilizofanywa na kocha wa Yanga Mohamed Nasreddine Nabi na kumuingiza mchezaji Benard Morrison, Yanga wakafanya comeback na kutoka sare ya mabao 3-3 dhidi ya Mbeya City, huku Benard Morrison akiipasia kamba kwa magoli mawili, moja likiwa la penalty na goli la tatu akawa amefunga pia Benard Morrison. Sasa baada ya sare hii ya mabao 3-3, kwenye ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara ameposti na kuandika kwamba hii ndiyo Yanga, hauishi hadi uishe, comeback ya kikubwa mno, thanks wachezaji wetu, najua back to back na kusafiri mfululizo kumewapa fatiki kubwa, lakini mmeenda kulinda heshima ya klabu kubwa kupita zote Afrika Mashariki. Imagine jana mmelala almost saa 10 alfajiri, mpo taabani, lakini kwenu jezi ya Yanga lazima ilindwe. Akawatag wachezaji Sure Boy na Morrison wa klabu ya Young Africans, akasema nina iPhone 14 zenu wananchi, tushashinda ubingwa, lakini mmetupa heshima kubwa leo Sokoine Stadium. Sasa posti hii imeshitua wengi na baada ya Benard Morrison kuja kukomenti hapa, na Benard Morrison akakomenti huku akimjibu Haji Manara kwamba tukikutana airport siku ya Jumamosi naomba unipe simu, sitaki hadithi, ikiwa sivyo nitawaambia TFF iongeze miaka 3 zaidi kwenye kusimamishwa kwako, asante in advance. Lakini Haji Manara naye akaja kureply hapa na kusema kuku wewe, huku akiweka emoji zile za kucheka. Utakumbuka Yanga kabla ya kucheza mechi dhidi ya Mbeya City, usiku wake walikuwa Ikulu Dar es Salaam, walialikwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kupata chakula cha usiku pamoja, baada ya kuwa timu pekee ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kufika katika hatua ya fainali, ambapo wamekosa ubingwa tu baada ya sare ya mabao 2-2 katika mechi mbili nyumbani na ugenini dhidi ya USM Alger. Lakini wao Yanga walifunga goli 1 ugenini na USM Alger wao walishinda kwa goli 2-1 hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo USM Alger wamekuwa na magoli mawili ya ugenini na hivyo kuwafanya Yanga kukosa ubingwa huu, lakini wameibuka washindi wa pili kwenye michuano hiyo. Yanga waliongozana na viongozi wao lakini wamevaa medali, lakini walimpa pia rais medali hiyo ya silver ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hii ni Khamsa TV, hizo ni habari ambazo zinajili kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.